Yes, of course, leo ni siku ile ambayo Young Africans wanaelekea kutamatisha usajili wao. Sasa nikasema kwamba tuweze kuzungumza michezo, lakini pia niweze kukufichulia story kwa siku ya leo saa 6 kamili wataweza kuwatambulisha watu wote ambao wameweza kuwadhamiria hususa katika mwaka huu 2025 ambapo ni dirisha dogo la usajili. Leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa Yanga SC Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Kama bado hujasubscribe, ndio wakati wako wa kusubscribe kwa wingi, wa kushare, wa kulike na comment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. By the way, nikasema kwamba tuweze kuzungumza kile ambacho wamekiamini na leo wanaweza kufunga usajili ama kuweza kumtambulisha mchezaji ambaye atakuwa ni tishio katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, ambapo nimepenyezewa taarifa ambayo ni muhimu kabisa. Philip Kinzumbi ni miongoni mwa majina ambayo wamekuwa wakiweka katika kichwani mwao, makilini mwao, ili kuweza kupata kikosi bora na kuweza kufanya vizuri hususa katika michuano ambayo wameweza kuidhamiria kweli kweli. By the way, tunafahamu kabisa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Young Africans wataweza kumkaribisha MC Alger katika dimba la Benjamin William Mkapa na mechi ni saa 10 kamili. Wote tutaweza kushuhudia mtanange mzito kweli kweli. Sasa taarifa ambayo nimepata hapa nikasema kwamba nikusogezee mtazamaji wangu wa Yanga SC Media kwamba Young Africans wameweza kutambulisha chuma ama wanafunga usajili kibabe na Philip Kinzumbi ni miongoni mwa mchezaji ambaye nyota hatari, nyota tishio ambaye tunafahamu kabisa ubora wake ulikuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kipindi kile wote tumeweza kumshuhudia katika mechi ya TP Mazembe Anglaba katika wote tumeweza kumshuhudia akiwa anacheza mpira, tumeweza kufahamu kile ambacho ameweza kukifanya na tumeweza kumpongeza kile ambacho ameweza kukifanya, na Young Africans wameona kabisa mchezaji huyu anafaa katika kikosi chao hususa Ramovic ambaye ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ambapo HQ zao zipo pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, mitaa ya Kariakoo. Bana Kinzumbi ni miongoni mwa wachezaji ambaye atakuja kulisi nafasi ya Maxi Mpia Nzengeli ambaye hatujaweza kumwona kitambo kirefu kwelikweli. Taarifa zikasema ya kwamba Maxi Mpia Nzengeli ameomba kuondoka kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania kwa maana kwamba wameweza kushindwana kifedha na kikosi cha Young Africans. Sasa leo mabingwa wa kihistoria wameamua wamalize ukimya ama wamalize utata mzima na kuweza kumtambulisha pacha wa Maxi Mpia Nzengeli naye kutoka Kongo. Watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Young Africans wanapenda sana wachezaji wa Kongo. Ni kuambia kwamba Young Africans bwana wamevutiwa sana na vikosi cha huko nchini Kongo, kwa maana Kongo ukizungumzia timu ya taifa ambayo ni giant kwa upande wa Afrika nzima, ukosi kuiweka nchi ya Kongo ni miongoni mwa nchi ambayo imeibua vipaji vingi kweli kweli. Wote tuweza kushuhudia kile ambacho amekifanya Fiston Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambaye amejiunga katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kipindi hicho, ameweza kufanya makubwa kwelikweli, ameweza kuwa top scorer, ameweza kuchukua vikombe ama ameweza kuchukua viatu vingi vya ufungaji bora katika ligi hapa Tanzania, ligi ya NBC Premier League, ligi ambayo namba 5 hapa Tanzania. Sasa Kongo, ukiweza kuzungumzia watu wengi ambao wametoka pale Kongo, almost wengi wanakuwaga ni mawinga. Tukimzungumzia Ducapel kipindi kile Morocco akiwa anajiunga na kikosi cha Young Africans na aliweza kutumikia kikosi hicho, ambapo Ducapel ameweza kufanya makubwa kweli kweli, naye ni winga kutokea pale nchini Kongo. Lakini pia mbali na hivyo kwa upande wa beki Romarisa Mutambara naye ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameweza kutumikia kikosi cha Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. So, by the way, hiyo ni fursa kubwa kwelikweli na ni jambo ambalo Young Africans wana kabisa. Kongo ni nchi ambayo wakuzoa wachezaji mahiri, wachezaji ambao wamekuwa wako vizuri kweli kweli. Tumeshuhudia Mambo yote ambayo wamefanya katika kikosi hicho, wakina Djuma Shaban Soja ya Pemba akaweza kutumikia kikosi cha mabingwa wa kihistoria soka la Tanzania. Wakaweza kumtoa, lakini pia baadaye akajiunga na kikosi cha Namungo wauaji wa Kusini, wanapatikana mitaa ya huko Lindi na Chingwea. E bana, sasa nikwambie bana, Philip Kinzumbi inasemekana ameweza kumalizana mabosi yao wa klabu ya Young Africans kwa diri ambalo wanasema kwamba mshahara wa Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou ukianza, basi atafuatia huyo Philip Kinzumbi. Bana, Philip Kinzumbi ni mchezaji ambaye amekuwa na physical fitness kali kweli kweli. Amekuwa akifanya vizuri, amekuwa akionyesha kwamba how to be, how mimi nafanyeje, kwamba mimi nikiwa kama winga naweza nikafanyeje katika kikosi cha Ramovic. Na Ramovic by the way ameweza kumwamini na kusema kwamba huyu ni big up there, anafaa kujiunga na kikosi changu. Ameona kabisa mchezaji ambaye anaweza kuplace kuelekea mbele ama kuzunguka kiwanja kizima kama alivyo Maxi Mpia Nzengeli. Ndio maana mimi binafsi nimekuwa nikimwita pacha wa Maxi Mpia Nzengeli, na hapa si mwingine namzungumzia Philip Ben Kinzumbi kutokea Congo huko mitaa ya Lubumbashi. E bana, tuliweza kushuhudia wote kipindi kile tetesi zake zilikuwa zinazungumzwa na watu wengi, wamekuwa wakizungumza kwa mifumo ambao chanya, wakasema kwamba pengine tungojee katika madirisha ya nyuma ataweza kusajiliwa kikosi cha mabingwa wa kihistoria soka la Tanzania, ambapo kiki zake ziliweza kuvuma katika kipindi kile ambacho Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou anasajiliwa kikosi cha mabingwa wa kihistoria, wote tuliweza kushuhudia akasajiliwa saa 9 usiku. Ni usajili ambao Young Africans, kikosi ambacho anakiongoza sasa hivi Ramovic Mjerumani na rais wake akiwa ni Engineer Hersi Saidi, ikasemekana kwamba Philip Kinzumbi ataweza kusajiliwa kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Sasa by the way hakuweza kusajiliwa, ikawa ni vuta ni kuvute hapa na pale. Mabosi wa TP Mazembe kiongoza na Moise Katumbi, yeye akawa anakataa kumsajili kuweza Kinzumbi kuchukuliwa katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria soka la Tanzania. Sasa dili limekwisha kukamilika na sisi kama Yanga SC Media tukasema kwamba tuweze kukujuza A to Z kile ambacho kimetokea. Imekuwa ni big time kubwa kwelikweli kuweza kukwambia kwamba bwana Philip Kinzumbi ni mali ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Imekuwa ni big time kwelikweli. Ni winga ambaye atalisi katika nafasi ya Maxi Mpia Nzengeli, wanamwita Wazili Kazi Maalumu. Mimi naitwa Presenter Richi na hii ni Yanga SC Media. Endelea kusalia kupitia Yanga SC Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na comment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Richi, endelea kusubscribe kupitia Yanga SC Media.